So Kenyans, coming back to my main point, tafadhali musikuwe distracted. Hii mambo ya oil deal, government to government, sijui watu wameshikwa. No, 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 no. If you want to arrest, start with the CS Opiyo Wandayi. Then we are going to believe you. That is it. Vitu zingine ni mchezo wa town. Most of the people who are fired are coming from his community. That tells you he has nothing to lose. Community yake haita go against him. That is the reality, guys. That is the reality. And this came at the backdrop of American government pressuring Kenya government for being too corrupt. You know, there was a report that came 3 days ago. Donald Trump told William Ruto that American companies are paying bribes for investing in Kenya. That is it. So William Ruto lazima acheze game kuonyesha he is fighting corruption. So this came. By the that report, if you really want to access it, Kenyans, ilikuja 3 days ago, iko pale kenyans.co.ke, this one. Eh? You can go and check this one. Hii report hii. Hii report this one. Yes. The American government walitoa report walisema it's becoming a lot. And it is very diabolical. Donald Trump calling William Ruto corrupt. How corrupt are you, Donald Trump calling you corrupt? Huh? How corrupt are you, Donald Trump, saying that Kenya is corrupt? Because nobody is corrupt in this world than Donald Trump. Hmm? How corrupt are you, Donald Trump calling you corrupt? That is madness. That is a top shit level. Wale wanaelewa geopolitics, you know? So William Ruto had to do something, he had to do something. He had to show, alikuwa anataka kuonyesha, he had to show. So William Ruto had to do something here, kuonyesha mi na fight corruption, na fight corruption hapa. Hmm? That is it, you know. So all these guys were subordinate. You want to tell me, guys, you want to tell me today, I don't know how I'm going to put this. Eh? I don't know how I'm going to put this, Kenyans. I don't know how to put this, but this is very funny. Huh? There are two scenarios. It is either mtu hakubambika na deal ama alitolewa kwa hesabu. Kuna mtu alitolewa kwa hesabu akakasirika, akaamua achome picha. Number two, William Ruto is just using this as sacrificial lamb kuonyesha is fighting corruption to the Americans. Three, there is no way Opiyo Wandayi will be fired because if Opiyo Wandayi will be fired, that is the end of Kenya Kwanza ODM faction coalition agreement. That is it. Today ODM Opiyo Wandayi akifutwa kazi na Ali Hassan Joho, ile deal ya Kenya Kwanza imeisha. William Ruto wants to vouch for Luo people to vote for him. This is where he is because he knows Central is as goodbye. The people of Central Kenya are not voting to win. The people of Central Kenya are voting for revenge. He knows that. So kuna mtu hakubambika na hiyo hesabu, hakubambika. So ilibidi aharibu hiyo deal, ilibidi aseme hiyo deal iharibike, hamwezi kula peke yenu, ama hao watu waliagree washikwe so that instead pesa kupitia kwa bank, pesa itakuwa recovered na polisi, alafu ingie kwa akaunti ya mkubwa. That is how it works. Hmm? Huwezi nidanganya hapa bwana. Hizi vitu zote zote ni distraction, Kenyans. Musikuwe distracted. We really need to focus. William Ruto fighting corruption ni kama kwenda kuuza nguruwe mbele ya mosque. It's very funny. It can never happen. Hmm? William Ruto fighting corruption ni uende uuze nguruwe mbele ya mosque. Ni ngumu bwana, ni ngumu. Ni ngumu sana. Ah, ni ngumu. It cannot happen. Huh? It cannot happen. Basi Landala. It can't. I make sense. William Ruto na corruption. Unajua kuna mtu sasa unaweza muona na dem, kuna jamaa unaweza muona na msichana mrembo, unaweza sema enyewe wanakaa compatible. Lakini kuna jamaa unajiambia bro, unachezea Blackburn Rovers. How did you sign an Arsenal player? Hmm? Kuna msee ukipata sasa unamwambia bro, unachezea Wigan Athletic. How did you sign Manchester City player? It cannot happen. You know? That is the same reality. Hmm?
William Ruto na corruption, it doesn't make sense. It doesn't make sense, guys. Because you cannot mention William Ruto without mentioning corruption. You can't. You can't. I find it very uncomfortable saying William Ruto alone. Hapana. I know ni nomino ambata katika lugha ya Kiswahili. Inaitwa nomino ambata. Nomino ambayo inatangulia baada ya nomino kuu. These two things follow each other. Mtasikia sasa watu wa Isiolo wamejam. Watu wa Isiolo sasa wale wajinga wa Isiolo wataanza kusema one term because mtu wao alifutwa kazi. You know this stupidity. Mtaanza kusikia watu wa Isiolo wanasema one term sahi officially because the only person they had in the government amefutwa kazi. Ile ujinga ya Wakenya. Mtaona tu the people of Isiolo, guys, take it from me, watafanya maandamano soon. Watafanya maandamano soon. Watasema mtu wetu alifutwa kazi kiholela, tunataka haki yake. Alafu utasikia kila wale wazee wanasema one term. See, this is what happened with Samburu governor. The next day aliitwa na wazee ati anapewa prayers, ananyunyiziwa maji. Mliona hiyo ujinga? Si mliona hiyo ujinga, ananyunyiziwa maji gavana wa Samburu baada ya kushikwa na Sifuna, ati wanamuombea dhidi ya mashetani. So Sifuna ni shetani. Nakwambia guys, you don't have to watch horror movies. You don't have to watch fiction in Kenya. Fiction is everywhere. Ile upuzi iko Kenya. We. So these fools ni kama ile Maji Maji rebellion of Kinjikitile Ngwale. Kinjikitile Ngwale alichocha villagers wake that Germans wakishoot hiyo bullet ita reflect, haitagonga body yao, haitapiga body yao, ita reflect. Alipakapaka watu maji, wakaenda wakafight. All of them were sprayed with bullet. The Maji Maji Rebellion of 1896, I think so, kitu kama hiyo. This is the same reality. So yule governor alishikwa na Sifuna, saa hii juzi alifanyiwa ritual, wazee wamemwombea, wamechinja mbuzi, wanasema tunamwombea dhidi ya shetani. The people of Isiolo, one of the most stupid voters in this country, watafanya the same because the PS for Petroleum and Energy is from Isiolo. Juzi walikuwa wanaimba two term, wataimba one term sahi. Utasikia kijana wetu alifutwa kazi kiholela, hatuwezi kubali maneno kama hiyo, sisi tunasimama na PS. Ha. We know this, hii script tunajua bana, hii script tunajua, tumecram. We've rehearsed for this. Mimi nimefanya political science bana. This is what we study. We study the patterns. We study the behavior. Eh? Watu wa Isiolo sasa they are officially one term. Northern Kenya sasa wanapiga makofi. Mliona ndugu zetu watu wa Samburu. The governor who stole from them ndo wanamfanyia maandamano. Wanasema wewe Sifuna. This is the kind of people we are dealing with. Unaenda Garissa sasa hii uongee vitu ya Duale, kila mtu atakutusi. Gavana wa Garissa amenona kuliko watu wote wa Garissa. Ni kama anakula pesa yao, lakini bado wanampenda. That is it. That is the reality. What do you want me to do? The same case with Marsabit. The same case with Marsabit. I'm not lying. Marsabit pia mambo ni hiyo hiyo tu. Wizi kila mahali, Isiolo the same. Actually, qualification number one for you to be an MP or a governor in Northern Kenya, you must be stupid. Na isikuwe umeenda university na umefanya course na wewe ni brilliant. Hapana. Ah, ah. Huwezi pata kura Northern Kenya. If you are a brilliant non-corrupt person, huwezi pata kura Kenya. You must be stupid. That is a requirement number one in Northern Kenya. Wewe lazima kwanza ukuwe mjinga ndio upewe kura.